Bana, exclusive kabisa na ROSE NDAUKA. ROSE NDAUKA ni mama, lakini siku ya leo umekuja kwenye hii issue ambayo ya kipepeo. Ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa watoto?
Kitu ambacho nimejifunza najifunza kwamba bado mabinti wanahitaji sisi dada zao tuongee nao, tuwaongeleshe, wajue changamoto gani sisi tumezipitia tukiwa na umri kama wa kwao, lakini vile vile tuwaongeleshe, tuwaambie kitu gani wanapaswa kukifanya kwa wakati huu na kitu gani wanapaswa kukifanya kwa baadaye, watambue umuhimu wa muda.
Umuhimu wa muda. Of course, ndio ni vizuri sana kuzingatia umuhimu wa muda. Lakini mwaka 2020 ndo unaanza. ROSE NDAUKA ni msanii wa filamu. Tumejipangaje mwaka huu?
Vizuri tu.
Vipi, tuna kampuni yetu?
Muda mrefu.
Muda mrefu sana. Lakini pia wasanii wakubwa ni watu ambao wanasaidia sana wasanii wadogo. Je, wewe kuna wasanii ambao unawasaidia au umejipanga kuwasaidia wasanii ambao unao?
Tayari kuna wasanii ambao nimeshawasaidia wengi sana. Kwa hiyo ni mchakato ambao ni mchakato endelevu. Sisemi kwamba nimewasaidia wale sitasaidia wengine, hapana. Nimesaidia wasanii waliopita wadogo, wengine bado wanaendelea. Not only wasanii, hata kijana ambaye ana kijana kama mimi anahitaji msaada na ana wazo, anahisi kuna kitu anahitaji kufanya, basi nipo kwa ajili ya kusaidia kimawazo, lakini vile vile hali na mali.
Lakini kuna kipindi ambacho tulikuwa tunasikia kwamba ROSE NDAUKA ana wasanii ambao anawamanage wa muziki. Ile issue iliishia wapi?
Music naweza nikasema sio kitu ambacho nakijua sana, lakini ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nimewasaidia mpaka pale walipofika na sasa hivi wanaendelea vizuri tu wao wenyewe kama wao.
Basi fresh sana, nilikuwa na ROSE NDAUKA siku ya leo kupitia TITTLE. Asante sana kwa time yako.
Umetisha, shukrani.
Asante.